Familia za watu waliofariki katika ajali ya ndege ya Ethiopia watalazimika kusubiri kwa takriban miezi 6 kabla ya uchunguzi wa msimbojeni yaani DNA kukamilika ili kutambua mabaki ya miili yaliyopatikana.
Kadzo Gunga ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Mapema hii leo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, jamaa za Abdul Jalil Hussein, mmoja wa abiria 157 waliopoteza maisha yao katika ajali ya ndege ya ET302 huko Bishoftu, Ethiopia. Hapa wakichukua mizigo iliyokuwa ya mpendwa wao iliyowasili kwa ndege ET308 ambayo Abdul Jalil alipaswa kusafiria lakini akaikosa na kuabiri ET302 ambayo ilianguka dakika 6 baada ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole jijini Addis Ababa. Hata hivyo, bado hawajaweza kupata chochote cha kuzika.
For each and every single family who was hurted by their loved one, they are looking for the recovered bodies or remaining remains of the loved ones' bodies. Unfortunately, we went there, we couldn't find anything up to now.
Serikali ya Ethiopia na shirika la ndege la nchi hiyo wakitoa ujumbe kwamba familia hizi zitasubiri kwa takribani muda wa miezi 6 ili kupata angaa kipande cha mwili wa mpendwa wao, kwani uchunguzi wa msimbojeni yaani DNA utakawia. Vipande takribani 5,000 vya miili vilipatikana katika eneo la mkasa.
There is no other way. We are only waiting for the Ethiopian Airlines and Ethiopian government to do their best for the families, to make them at least satisfied with the remaining remains of the body, to do their graves in a good way as they hope to do that.
Huku wengine wakikubali kubeba mchanga kutoka katika eneo la mkasa, familia ya Abdul Jalil Hussein imeshikilia kwamba ni sharti wapate angaa kipande kidogo cha mpendwa wao ndiposa waweze kukubali yaliyojiri.
As a Muslims, we cannot do that because we have our special and traditional ways as a Muslims for the graves.
Tayari serikali ya Ethiopia imetuma barua za kutambua kila abiria aliyekuwa katika ndege hiyo na kuanza mchakato wa kuandaa vyeti vya vifo. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.